Niwafundishe nyinyi nyote,
I want to teach all of you,
kila mtakapokwenda na mafuta upako au na neno la Bwana, neno la Bwana la ushuhuda,
wherever you go with the word of God or anointing oil, the word of God or testimony,
magonjwa yakiona naingia ile nyumba, yataweka mikono kichwani.
when disease sees you enter in that house, they'll put.
Mwamposa anasema chukua maji, chukua mafuta, nyenyua maji, nyenyua mafuta. Yaani kuna bibi mmoja ananisumbua. Atanikoma.
Kwani wewe ni wa pili baada ya Mama Lonza, unanituliza akili inajawa furaha.
Poa mwanangu sana.
Nenda kumwaga, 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 kumwaga. Tena nimeambiwa inuka uangaze. Amini. Kwa kweli kwa siku ya leo naamini yule mchawi atanikoma na uchawi wake wote utakwisha. Yaani kumbe mafuta yanaua uchawi, maji yanaua uchawi.
Sana inakuwaje hiyo?
Fresh kabisa.
Ah, unajua mwanangu umeadimika sana. Au ndo mimi ndo nimeadimika au ndo wewe?
Ah, mwanangu, kani hujui kama wewe ndio uliokuwa umeadimika? Yaani umepotea tu ghafla.
Mimi naamini, nimeambiwa amini tu. Naamini. Na naamini uchawi utakufa kupitia maji.
Kwa hiyo juzi tu ndo mwanangu ndo umekanyaga hapa Tabora, si ndio? Ulikuwa umeenda kufuatilia mishe gani yani bado? Bado hujanielekeza mwana.
Ah, mwanangu unajua issue za kila siku zile zile ndo tunapiga piga kidogo, alafu nini issue nyingi.
Ah, sawa bwana mwanangu. Sasa unamkumbuka hivi yule Vidi?
Hebu nikumbushe Vidi gani tena huyo?
Ah, mwanangu mkumbuki Vidi na wewe naye. Yule dogo janja yule anajifanyaga muuni muuni.
Ah, ish. Kumbe yule dogo yule. Eh, namkumbuka mwanangu. Kafanya nini tena?
Ah, yule dogo janja si unajua tena kwa matukio. Yaani yule dogo janja kuna siku moja ilikuwa ni juzi. Nilikuwa napita dogo janja kanizingua sana, yani kaniwashia moto yani ile mbaya. Yaani mwanangu hapa nimemind. Nipo namsaka vibaya.
Ah, kumbe huyo jamaa huyo. Mpaka sasa bado anatamba fu Mozambique. Sema bahati nzuri nini huyo dogo? Mimi huyo dogo nitamkanyagia. Ngoja kwanza nikajiandae kwanza hivi, alafu nakuja na kupitia. Au unasemaje?
Semi kitu mwamba, wewe nenda tu kajiandae, utanikuta maskani pale nimechili pale nakusubiri, si ndio?
Yaani atanikoma. Inuka uangaze leo. Alafu hizi kuni hizi si ndo katoka kusenya au ndo kaenda kuongezea? Na tuko mtu chache hivi. Bibi na uanga wake huyu. Itakuwaje leo mimi?
Oh.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Ulikuwa unasema kwamba kuna mtu?
Kumbe ndio huyu, nimeshamuona kila siku anakuja kufanya mambo yake hapa. Ngoja nimuonyeshe.
Utakuta pesa ziko pale, naomba chukua, nenda M-Pesa nirushie. Sawa? Fanya haraka basi mtoto wangu.
Haina shida, naenda.
Halo?
Habari, bila shaka naongea na Mama Intes.
Eh?
Okay, mwanao amedondoka ghafla na kwa bahati mbaya amefariki ghafla.
Unasema?
Huyu alio mwaga mwaga sijui maji sijui manini hapa. Ah, haniwezi. Haniwezi hata kidogo. Unashangaa nini? Unashangaa shangaa nini? Shika mzigo peleka ndani. Tembea. Tembea, tembea haraka. Kimbiza ndani huko. Kimbiza ndani.
Mbona umekaa huko nyuma peke yako?
Acha tu mtoto wangu, mawazo nilionayo si ya kawaida. Mawazo nilionayo sijielewi, Nani ya kuniondolea mawazo yangu? Mtoto wangu ananiuma. Nikiangalia mwanangu haraka haraka design hiyo ya kufa, siamini.
Usiamini hivyo mama, uchawi kweli upo, lakini sisi haina haja ya kuamini hivyo, tuamini tu Mungu ametenda, tumshukuru Mungu tu kwa yote. Usiamini imani za kishirikina, sawa? Mungu haimpendezi.
Sawa mtoto wangu, nimekuelewa, ila mtoto wangu ananiuma, mtoto wangu ananiuma, mtoto wangu ananiuma, mwanangu ananiuma. Kila siku namwazia mwanangu, mwanangu ananiuma, mtoto wangu ananiuma. Sina raha, sina raha kila napomfikiria mtoto wangu.
Sauti ya Sifa, usinywe, usinywe.